Zote zilizouzwa zamani bila kujua au kwa kujua, ninazikomboa kwa jina la Yesu. Sema amen. Nilikuwa nakupa hili andiko kwa faida yako, ili unapokuwa unaomba ujue mahali umetekwa, mahali umefungwa. Kuna taabu unaweza ukapitia kwenye maisha, sio wewe umetaka, ila babu zako walitaka, bibi zako walipenda kwamba katika familia yetu, katika ukoo wetu, uganga hautaisha, ukahaba hautaisha, ulevi hautaisha, kwenye familia hii wokovu hautapatikana. Biblia inasema wazi, wakaacha sheria za Bwana, wakatengeneza sanamu, kisha wakaanza kuiabudu. Lengo ni kumkasirisha Bwana. Hawakuishia hapo, wakafanya uchawi, wakachukua watoto wao wote wakapitisha kwenye moto, wakafanya viapo, wakafanya uganga, wakafanya uchawi, wakapiga ramli. Hebu sema ramli, sema tena ramli. Haleluya! Ramli ni kitu ambacho kinafahamika sana, sio kigeni kwenye masikio ya watu, kwa sababu ni kitu ambacho mganga anaweza akakitengeneza kwenye kioo, ikaonekana sura ya mtu, ikaonekana jina la mtu. Sasa Biblia inasema jambo la kwanza waliasi, jambo la pili wakatengeneza sanamu za kuchonga, halafu wakaanza kuziabudu. Hapo utashindwa kunielewa, lakini kumbuka safari ya wana wa Israeli kutoka Kanaani kwenda kutoka Misri kwenda Kanaani. Wamefika mahali fulani, Musa akasema wacha nikaombe nipate sheria zitakazo kutuongoza ili kufika nchi ya ahadi. Wakati Musa amepanda, amekaa siku 40, waliobakia kule wakainuka kama majeshi yaliyopingana na Mungu wa Musa, wakapingana Musa mwenyewe, wakamlazimisha Haruni, wakatengeneza ndama, wakaanza kuiabudu. Wanawake wanataka waabudu Mungu anayeonekana. Sasa kitabu cha Wafalme anaandika wazi, anasema ya kwamba wakawachukua watoto wao wakawapitisha motoni, wakapiga ramli, wewe tulia, wewe unachanganya mafaili, nakutandika viboko sasa hivi, nakutandika sasa hivi, wewe nakutandika. Wakafanya uchawi, wakapiga ramli. Ramli maana yake ilile, okay, si nisemeje kitu fulani, si mnajua namba ya NIDA? Si mnajua namba ya NIDA? Si mnazijua? Wewe ulishawahi kujiuliza ukipiga simu makao makuu ya Voda ama Tigo, wao wanaanza kukuita jina kabla hujajitambulisha. Kama ni Efraimu, halo Efraimu, jina wamelijuaje? Namba ya kwako umesajili Kagongwa, makao makuu iko labda Dar es Salaam. Ukipiga wao wanakuita jina lako. Halo, tunaongea na Efraimu, nasema ndio, ni kweli. Kwa nini ulipiga saini pale, jina likaenda, wanalijua kule. Kwa hiyo hata hao waliwapitisha watoto wao, wakaandika, wakapitisha, wakapiga ramli kwamba hili jina la Efraimu tulipitisha kwenye ramli, tulipigia ramli, halafu tuliandikia hili jina ya kwamba hili jina kwenye maisha yake halitafanikiwa, hata likifanya biashara halitaendelea. Hili jina tunalipigia ramli, halitajenga, halitakuwa na duka, halitakuwa na biashara. Wakapiga ramli. Majina yaliposoma, hawakuishia hapo, wakafanya uganga, maana yake matambiko, wanatambikia ile jina, wanatambikia pale. Hawakuishia hapo, wakafanya uchawi, wakapiga uchawi, wakapiga mafundo, maana ile jina limefungwa. Hata likiingia kanisani, hata wangehubirije, halitaelewa. Itakuwa ni Kristo lakini halielewi, itakuwa ni Kristo lakini halielewi. Jioni ya leo natangaza katika jina la Yesu aliye hai, kama jina lako limeuzwa, limepigiwa ramli, leo ninalikomboa katika jina la Yesu aliye hai. Kama waliandika hautabarikiwa, leo ninaandika na kalamu ya Bwana, utaendelea, utafanikiwa, utajenga, utakuwa na biashara, utamaliza masomo, utaoa, utaolewa. Wanaoelewa wasimame waseme pa amina kwa jina la Yesu. Simama, sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya! Yesu alimwambia Shetani, imeandikwa, mtu atashika mkate Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa, anayeabudiwa ni Bwana, Bwana wa majeshi. Na mimi naandika leo kwenye hii madhabahu, waliandika jina lako kwenye anga la Kagongwa, kwenye anga la Kahama, kwenye anga la Shinyanga, eti usiendelee. Na mimi naandika, utafanikiwa, utabarikiwa, utaelelewa, utajenga kwa jina la Yesu. Ninatembea kwa ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Nafsi yako iliyokamatwa, ninaandika iachiliwe kwa jina la Yesu. Simama ruka, sema fire. Simama ruka, sema fire. Simama ruka, sema fire. Weka juu, sema aya. Shaka pasantoriaba. Wakajiuza nafsi zao. Nafsi inauzwa